Okay, so as I told you, tupo na MAXMAIZER amestep in kwenye Refresh leo, na miongoni mwa vitu ambavyo tumezungumza naye, yeye akiwa kama producer ambaye amefanikiwa kutengeneza ngoma kali kutoka kwa wasanii kama Chemical, Beka Flavour na wengine kibao. Now, last week tulikuwa na exclusive interview na Master J ambapo alizungumza mambo mengi ambayo pengine sisi tulikuwa hatuyafahamu, vitu ambavyo producers wanapitia. According to him, alidai kwamba miongoni mwa watu ambao wanastahili kuwa na kipato kikubwa lakini hawana kipato kikubwa ni producers ambao hawatengenezi pesa ndefu kama vile ilivyo kwa wasanii wanavyotengeneza pesa ndefu, wakati producers ndo wanafaa wawe na kipato kikubwa kuliko wasanii, na ndo kitu kimoja ambacho producers wengi kutoka Bongo wanakuwa wanakiface. Na leo tupo na MAXMAIZER. As I told you, tulitaka tufahamu haya aliyoyazungumza Master J yana ukweli wowote, ila pia kuna fununu tulipata kwamba kuna kikao ambacho walitakiwa wakae producers wote kama kutengeneza umoja wa producer, lakini hakikufanyika. So you tell us, hichi kikao kweli kilitakiwa kifanyike na ni sababu gani ambazo zilipelekea mpaka hakikufanyika?
Mmoja wa maproducer upo, lakini maproducer wengi huwa hatushirikiani kama vile mmoja anavyohitaji. Mimi nakumbuka nilihudhuria kikao kimoja cha maproducer, tulikuwa tuna kikao readers pale, maproducer tofauti tofauti. Kwanza kuna producer wengine walichelewa kufika, kuna wengine hakufika kabisa. Na pia kama alivyoongea Master J kwamba kuhusu kwamba kwa nini maproducer wanakuwa hawana viasi vikubwa vya pesa zaidi ya wasanii. Hiyo yote kesi ni moja, ni umoja. Na kwa nini? Kwa sababu gani ni umoja? Leo hii MAXMAIZER naweza kuwa nina mikakati na kazi zangu nazozifanya, namwekea msanii mikakati. Ukitaka kufanya kazi na mimi ni kiasi fulani. Msanii anaona akiona kikubwa, anaona hapana, kwa sababu anajua akimpigia labda producer yuko labda wapi Kilungule, anaitwa labda Rashidi Juma, anaweza akarekodi hata bure. Anatoka kwangu aenda kufanya kazi na Rashidi Juma. Laiti kama tungekuwa na umoja wa jamani, maproducer, kiwango chetu sisi ni hiki na hiki na hiki na hiki, basi tungekuwa na mafanikio yote. Na pia muda mwingine elimu pia kwenye kazi tunazozifanya, elimu pia inachangia. Watu wanatakiwa maproducer tuendelee, tuwe na wanasheria wetu, tuwe na mikataba, yani hivyo. Kwa leo hii unaweza kuanzisha system lakini kuna mtu hana mwanasheria yoyote, ana nini. Kwa hiyo ni hivyo bro.
Nani alikuwa mwenyekiti wa kamati yenu au uongozi wenu wa maproducer?
Mimi yani kwa pale mwenyekiti kabisa alikuwa kwanza P-Funk. Alikuwa P-Funk na kuna baadhi ya maproducer tofauti tofauti. Mimi mwenyewe nilifika pia. Nilipofika pale nikaona mbona watu kama hawapo hivi, mimi mwenyewe pia nikacheza. Unaona hapo umoja ulivyokuwa upo.
Yaani wewe umefika pale kikao kijaanza ukaona uelewele ukachekecha.
Umeona swala hilo. Kwa hata kilichoongeleka pale mikakati sijui zaidi ya kuna group la WhatsApp ndo tuna chat tu, vitu vingine mtu akutumia tu audio, hakuna discussion ya kusema kwamba tunafanyaje muziki wetu, tunaupeleka wapi, sisi maproducer tunapataje haki zetu. Mimi nadhani tukiwa wamoja, tukiwa na msimamo mmoja na tukiwa na elimu pia ambayo inaweza kuweka misimamo, tunaweza tukatajirika, kwa sababu producer ni mtu ambaye anatakiwa awe na mafanikio kuliko msanii. Kama wenzetu, producer anatakiwa awe anamiliki vitu vya thamani zaidi.
Ila pia MAXMAIZER, on top of that, ukimzungumzia Beka Flavour, miongoni mwa producers ambao amefanya nao kazi sana ni pamoja na MAXMAIZER, na amekuwa akisema kwenye interviews mbalimbali kwamba amekusaidia sana kwenye upande wa kukununulia vifaa vya studio, kukulipia kodi, bills za hapa na pale. Ni vitu ambavyo anazungumza wazi kwenye interviews akiulizwa. So kuna ukweli wowote kwamba Beka Flavour ndo ambaye ameplay part kubwa kwenye kuhakikisha kwamba mambo yako yanaenda sawa as a producer kama anavyozungumza, au ni maneno tu ya kuweza kujibrandi na yeye kama msanii?
Mimi kuhusu Beka akiwa anasema hivyo, naweza nikasema yuko sawa, kwa sababu Beka ni msanii wangu. Na ukimzungumzia Beka kwa upande wa MAXMAIZER, nina mchango naye mkubwa sana, kwamba anavyokuwa ananisaidia yeye, ina maana sio tu ananisaidia bali ni wajibu wake kufanya hivyo vitu. I mean, hanikopeshi bali hananipa. Yaani ni sawa sawa una mtoto wako umemlea, umefanya hivi, baadaye anakuja baba, anakuja baba gari hilo. Nadhani ni wajibu wake kufanya hivyo. Nadhani tunasaidiana vitu vingi sana mimi na Beka na pia wasanii tofauti tofauti, kwa sababu kwenye huu muziki baba mimi na mchango na msanii, wasanii tofauti. Na kama msanii ambaye anajua kabisa mimi sina mchango naye, yani kwamba Max hajawahi kuweka hata mchango wake hata kidogo, na simtaji jina yoyote, aseme tu bwana hiyo sio kweli. Kwa hiyo Beka mimi kunisaidia hiko kitu kufanya hivi, yeye ni wajibu wake.
Maana kwamba akinisaidia mimi na sema kuna vitu kaviongeza ongeza hapo kama vingi vingi, lakini tunasaidiana mara kwa mara.